Sangara, naishi Kongwa Sagara, kijiji cha Sagara A. Msiba umenigusa kwa sababu huyu ni mtoto wa mjomba wangu Yusto Ndugai ambaye ndio kamzaa huyu marehemu. Kwa hiyo huyu marehemu ni kaka yangu, binamu yangu, mtoto wa mjomba ambaye baba yake mzazi na mama yangu mzazi wamezaliwa na wakike wote. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano hata kwenye kura za maoni hizi nilikuwa naye, kanitembelea nyumbani kwangu, tukapanga mipango yetu ya hii ya mambo ya kura za maoni na ikawa mizuri tu, ingawa mimi sikufaulu, lakini mwenzangu kaka amefaulu kwenye kura za maoni. Tukawa nazidi kuwasiliana akiwa mzima. Basi jana tunapata taarifa kuwa kakako ametangulia, Mungu ametangulia mbele za haki, Mungu amempenda zaidi.
Pengine alikuwa na tatizo lolote la kiafya?
Kuna miaka fulani aliwahi kuumwa akapelekwa India akarudi, lakini kwa sasa hakuwa na changamoto yoyote tu. Hakuwa na changamoto ya kiafya kwa sababu alishaendaga India akarudi. Alikuwa ni mwenzetu, hata alipokuja nyumbani kwangu tumeongea naye vizuri, tukaachana vizuri. Hata kulipokucha wanasema jana alikuwa mzima tu, sasa juzi alikuwa mzima, kuamkia jana ndo akaona hali yake imebadilika zaidi. Kwenda huko hospitali ndo mauti ukamkuta.
Pengine wanaosema juzi hali alikuwa katika hali gani? Alikuwa akijisikiaje?
Juzi alikuwa na alipoambia wenzetu waliokuwa wamemuona alisema ana mafua. Alisema alikuwa anaumwa mafua. Basi na baadaye alienda kulala ndani na baadaye aliamka tayari kwa safari ya kuja Dodoma. Akiwa mzima tu. Kwa hiyo toka tumekuja hapa nashughulika na mipango ya mazishi. Jumapili tutakuwa na ibada kubwa kwenye uwanja wa mpira Kongwa. Baada ya hapo Jumatatu itakuwa ndio ibada yake ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu Jobu Yusto Ndugai kwenye makazi yake ya milele.
Poleni sana.
Asante.
Majina yako tena na cheo chako?
Mimi naitwa Anderson Sangara. Pale Sagara mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Sagara A pale.
Pia Ndugai alikuwa nani?
Alikuwa ni mtoto wa mjomba wangu.
Asante sana.
Yusto Ndugai.
Sawa. Kwa majina naitwa Baraka Joseph Miogo, ni mkazi wa kijiji cha Laikala. Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni kakaangu ambaye amezaliwa na baba mkubwa, tumezaliwa na kiume wote. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa ya msiba huu, nilipatwa na masikitiko makubwa sana. Maana juzi nilienda kwake nikipeleka matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye kata ya Sagara. Nikaongea naye mambo mengi pale nyumbani kwake. Akasema mdogo wangu tuko pamoja. Shika hii hela ya mafuta utaweka kwenye pikipiki mafuta kurudi nyumbani. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa hii nimejisikia masikitiko makubwa sana. Hatuna namna. Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu yetu apumzike kwa amani.
Mlimpitisha katika kura za maoni. Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake katika uongozi wake ambao kama angefanikiwa kuwepo? Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake?
Kwanza alishatuletea habari ya kujenga kituo cha afya kwenye kijiji chetu cha Laikala A. Tulishakuwa na taarifa hiyo, kwa hiyo tulikuwa na malengo tulivyompitisha kituo kile kitajengwa kwa 100%. Ndio.
Asante.
Majina yako tena?
Naitwa Baraka Joseph Miogo.
Asante. Asante.
Asante sana.